Joseph Ramadhani ni mwanafunzi na mkazi wa kijiji cha Mpendo aliyofanya mtihani wa kumaliza elimu ya kidato cha 4 mwaka 2023 katika shule ya kata ya sekondari Mpendo. Mapema mwezi Februari mwaka huu 2024, matokeo yametoka na kufanikiwa kupata daraja la kwanza la alama 17 baada ya juhudi zake alizofanya wakati akiwa katika masomo yake. Makamu mwenyekiti wa baraza la madiwani halmashauri ya wilaya ya Chemba, Abdi Msuri, alimtaka Joseph Ramadhani kueleza baraza mbinu kuu aliyotumia kufanikiwa kupata ufaulu mzuri.
Hii network ambayo iko hapa, hii ni wilaya nzima iko hapa. Maana madiwani ni wilaya yote wapo hapa. Ili uweze kueleza pengine mwanafunzi wewe utupe pengine ufunuo. Pengine ni njia gani wewe hasa ulizotumia, kwa sababu tunapambana sana na hili tatizo. Hatuliwezi, limekuwa kama ni kidonda katika wilaya yetu ya Chemba. Wewe hasa umefanyaje mpaka ukapata division 1?
Akieleza Joseph Ramadhani kuwa mbinu kubwa aliyotumia ni kuipenda shule na kujenga ushirikiano kwa walimu na wanafunzi wenzake.
Shule niliweza kuipenda. Sikuweza kufurahi kama wenzangu wataenda shule afu mimi nikabaki nyumbani. Even if hata kama kulikuwa kuna mvua, lakini mimi nilijifunga, niliweza kuvaa madaftari nikaenda shule. Hii ni kutokana na sababu niliipenda sana shule. Lakini pia nilipenda sana kushirikiana na wenzangu nikiwepo shule. Nilijenga mahusiano mazuri sana walimu pia na wanafunzi.
Aidha, akieleza changamoto ya umbali ya kwenda shule pia ulimsaidia kujenga kujikumbusha kile alichojifunza wakati akiwa darasani.
Nilikuwa natoka nyumbani katika distance ya kutoka nyumbani mpaka shule almost kilomita 5. Kwa hiyo swala la mimi sikuchukulia kama changamoto kwanza. Umbali ule sikuchukulia kama ni changamoto kwangu. Nilichukulia kama advantage kwa sababu wakati natoka shule nilikuwa napata muda mzuri sana ile distance nikitoka nyumbani mpaka shule. Kwa hiyo vile nilivyokuwa nikijifunza nilikuwa napata muda mzuri sana kurifaa pale ninapopita njiani. Kuona kama ni tatizo na sio nyumbani kama inaweza kuwa ni sababu ya mtu kufeli shule.
Naye mzazi wake na Joseph alieleza baraza la madiwani kuwa alimsihi Joseph kujisomea kwa bidii ili kuikomboa familia yake kiuchumi.
Kilichonifanya ni kazani kumwelekeza mtoto wangu kusoma ni kule kutembea na kuona watoto wa wenzangu ambao wanawasomesha watoto na wanawatoa wazazi wao katika hali ngumu kwenda hali nzuri tofauti. Kwa hiyo nikamwambia, nyinyi wanangu someni, hata kama sijasoma mimi baba yenu, lakini nyinyi msome, kwa sababu naona watu wanayesomesha watoto kidogo baadaye wanakuwa na afadhali kidogo. Kweli kijana kanisikia. Nao wengine wamemaliza form 4 lakini hakufaulu kwa sababu hakutaka kunielewa, chapa viboko na nini, lakini hakunielewa.
Kutoka wilayani Chemba, mimi ni Niza Mafita.